Sana katika ibada ya siku ya leo ambapo Mungu atatufunza neno lake, na mimi nimekubali tu anitumie kama chombo ili afikishe neno lake kwetu sisi kwa utukufu wa jina lake. Karibu sana, karibu tena sana katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu ningependa niombe kabla ya kuendelea zaidi. Asante Mungu Baba, muumba mbingu na nchi. Wewe ni Baba, wewe ni mtetezi, wewe ni kimbilio na wewe ni kila kitu. Wewe ndiye unatusaidia, wewe ndiye unatuongoza, wewe ndiye unatufanyia kila kitu. Bwana, mahali hapa napoenda kujifunza neno lako, Bwana ukuwe na sisi, utuongoze na utusaidie, zungumza na sisi Bwana, utuelekeze, wacha Roho yako Mtakatifu akatuongoze. Mimi nimekubali tu kutumika kama chombo Bwana, unitumie kufikisha neno lako. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Wapo wawili watatu wanakusanyika kwa jina lako, wewe Mungu utakuwa pamoja na wao kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu, katika jina la Yesu Kristo niomba na kuamini, amen. Karibu sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Samuel Barasa. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na pia Yesu ni Bwana na Mwokozi wa kila mtu, lakini yeye zaidi atafanya kazi, ataenda pamoja na wale watamkubali. Yeye ameokoa kila mtu kwa hii dunia, lakini wale watakaomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wataokolewa na watapata uzima wa milele. Kwa hivyo pia yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru sana Bwana Mungu wetu na Baba wetu wa milele. Yeye ni Mungu na yeye ni Baba. Namshukuru Mungu. Hii ni nyakati za mwisho na ni wakati tu wa kufanya ambaye Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni ulimwengu mkalihubiri neno na mbatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ambalo Yesu Kristo alipeana ifanyike, na akasema katika Mathayo 24:14, na injili hii ama habari kuhusu kufa kwake na kufufuka na kuokoa ulimwengu itahubiriwa duniani nzima, ndipo mwisho utakapofika. Mathayo 24:14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Habari hii itahubiriwa ili kuwe ushuhuda. Sasa tujue ya kuwa Yesu ni nani kwa maisha yetu. Yesu ni nani kwa maisha yetu? Yeye ni nani? Katika Agano la Kale pale ilianza pale Musa alikuwa mlimani. Hata kabla mlimani, Mungu alimuumba binadamu. Na hapo katika hiyo Mwanzo 26 anasema na tumfanye. Inamaanisha ilikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wakamuumba binadamu kwa mfano wao, kwa sura yao, na akawaweka binadamu katika bustani ya Edeni, akampatia vitu vyote vizuri. Hiyo ndio Mungu alifanya, na alikuwa na mipango mizuri, na bado ako na mipango mizuri kwa sababu ya maisha yetu. Lakini Mwanzo 3, kitabu cha Mwanzo 3, Shetani alienda kumdanganya yule mwanamke, na hivyo basi binadamu wakaanguka. Binadamu wakaanguka pale ambapo yule shetani alienda kumdanganya binadamu.
Akamwambia, Bwana anasema ya kuwa hataki mkule hilo tunda kwa sababu mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya. Lakini ilikuwa the motive behind it was that man to fall. Kile kilikuwa kusudio nyuma ya kile shetani alikuwa analeta ni kuwa wanadamu waanguke. Na bado saa hii shetani anadanganya watu, anawadanganya wakatae kumsikiza Mungu, wakatae mwangaza ambaye ni Yesu Kristo, wakatae neno la Mungu. Anawadanganya kabisa, anawadanganya, analeta udanganyifu kabisa. Saa hii shetani yako kwa mbioni, alali, anadanganya binadamu wakatae neno la Mungu, wakatae uzima wa milele. Analeta ideas ambayo siyo ya kuletea Mungu utukufu na ya kufanya binadamu watoke katika uhusiano na Mungu. Hivyo basi binadamu wakaanguka, wakatenda dhambi, wakamkosea Mungu, na dhambi ikaingia duniani kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu wa kwanza. Lakini dhambi imeondolewa tena ulimwengu kupitia kwa Yesu Kristo. Dhambi imeondolewa ulimwenguni kupitia kwa Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo ilibidi Mungu sasa aanzishe, akaona si vyema binadamu waendelee kuangamia, akaamua akaanza kwanza hapo akamchinja mwanakondoo, akachukua ngozi akawafunika binadamu. Akaendelea akamwita Abrahamu na kumwahidia na akamwambia katika kizazi chake. Hata kabla hapo wakati Mungu alikuwa anaambia shetani ya kuwa na mbegu ya binadamu itakupiga kichwa na wewe utamuuma katika kisigino. Kwa hivyo ilikuwa ni that is a prophecy ambayo Mungu alianzisha pale mwanzo ya kuwa kuna ambaye binadamu atakuja mshinde shetani kwa ushindo mkubwa sana, na ambaye ni Yesu. Hata shetani akaona ni vile Mungu amempenda Abeli, shetani akafanya Kaini amuue Abeli, lakini haikukuwa huyo ambaye ndiyo ambaye Mungu alikuwa anamzungumzia. Pale pia katika Musa wakati alikuwa mlimani, Mungu aliongea na wana wa Israeli akiwaambia hukumu, akiwapatia ile sheria 10. Lakini wana Israeli wakasema, hey Musa, sisi tutakusikiza. Mungu asinene na sisi kwa hiyo uwezo wake, kwa hiyo sauti yake kuu. Mungu akasema, wamesema vyema, kwa sababu nitamtuma mtume wangu, nitatuma nabii wangu, na ambaye wasipomsikiza nitahitaji neno, watatoa hesabu ya kutomsikiza. Alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mwokozi, is the Lord and Savior. Yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Ni Mungu alijidhihirisha kwa binadamu na kumwokoa binadamu. Maana Mungu yeye ni Mungu wa haki. Ilibidi anafaa ahukumu binadamu, lakini tena Mungu ana huruma nyingi. Kwa hivyo akaona ajitoe, akuje kama binadamu, akufe kwa ajili ya huyo huyo binadamu. Ni jinsi gani Mungu anatupenda? Mungu anatupenda sana. Mungu Anatupenda sana. Yohana 1. Manabii wakatoa unabii wao kuhusu Yesu Kristo, na yote yalitimia kwa maisha ya Yesu Kristo. Na kuna wale ambao walikuwa wakati huo na wameandika Biblia hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mathayo, Luka, Yohana. Hao walikaa na Yesu, walikula na Yesu, walitembea na Yesu na wakatoa habari kuhusu Yesu Kristo na mambo ambayo yalitimia sawasawa na maandiko. Ukweli ambayo kila binadamu anaweza taka na kutafuta iko kwa Yesu Kristo, na unayapata kutokana na maandiko kwa kujua ukweli ambayo Mungu ametuwekea tuyajue na anayo kwa sababu yetu. Katika Yohana 1:29 Biblia inasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi za ulimwengu. Huyo alikuwa Yohana Mbatizaji. Yeye ndiye alikuwa sauti inayolia nyikani, sawasawa na vile maandiko yalikuwa yamesema. Katika hata maandiko ya kitabu cha Isaya kuna yule sauti analia nyikani akisema, tengenezeni njia, maana Yesu mwana wa Mungu anakuja. Na alipomuona Yesu akasema, tazama mwana kondoo. Yesu Kristo ndiye ambaye alikuja kama mwana kondoo. Katika Agano la Kale, katika Torah ama sheria za Musa, Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika kila dhambi wanachofanya na makosa walikuwa wanayatoa, hiyo dhambi inaondolewa ama inasamehewa kwa kumtoa mwanakondoo ama mwanambuzi ama ng'ombe, mafahali. Lakini Yesu Kristo akakuja kama mwanakondoo wa Mungu aiondoae dhambi za ulimwengu. Na kama kuna mtu ambaye hajawahi danganya, hajawahi iba, hajawahi tenda dhambi yoyote, na anajua kwa matendo yake yeye anaenda mbinguni bila Yesu Kristo, na akuja akiri mbele za Mungu ya kuwa matendo yake ni mazuri, ya kuwa yeye hajawahi danganya, yeye hajawahi iba, na yeye hajawahi fanya dhambi yoyote ile, akuje mbele za Mungu na aseme, mimi matendo yangu inanipeleka mbinguni, kando na kuamini kwa Yesu Kristo. Sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23. Kila mtu, hakuna anayetafuta mazuri, kila mtu alianguka, lakini Yesu Kristo alikuja kutuinua na kutukomboa, alikuja kututoa kwa dhambi zetu. Yesu Kristo ametuokoa, ashatuokoa, na akikuja anakuja kama mfalme, na kila jicho litamuona, kila goti litapigwa mbele zake na kukiri Yesu Kristo ni Bwana. Hata wale wanakuwa kiburi wanasema hawamtaki Yesu, watakiri tu na kujua ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na amekuja kuhukumu ulimwengu. Atakuja kutoa hukumu na kila binadamu atatoa hesabu yake. Lakini wale ambao watakuwa wamemwamini Yesu Kristo, katika kila kosa walichofanya, damu ya Yesu itakuwa inaongea kuhusu makosa yao. Kuna katika kitabu cha Mwanzo 4:9 pale ambapo Kaini alimuua Abeli, damu ya Abeli ilikuwa inalia, ilikuwa inazungumza, ikiitisha haki mbele za Mungu. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi ya ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu yako inanililia kutoka Katika ardhi, sauti ya damu ya Abeli. Kwa hivyo hata damu inaweza zungumza kama ilimwaga, na kwa sababu haikuwa imetenda hatia, itaitisha hukumu. Na Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu anatenda haki. Yeye ni Mungu ambaye ni is very holy, ni mtakatifu sana. Mungu ni mtakatifu na hakuna ubaya wote unapatikana. Kwa hivyo hata na damu ya Yesu Kristo, yeye kama mwanakondoo wa Mungu aliyeenda kichinjioni akiwa amenyamaza, akajitoa kwa sababu yetu. Na yule ambaye hajawahi tenda dhambi, yule ambaye hajawahi danganya, yule ambaye hajawahi iba, yule hujawahi tenda kosa lolote, wewe unaamini katika matendo yako mazuri utaenda mbinguni. Na kama ndiyo umetenda dhambi, saa hii Mungu haitishi damu ya mafahali na kondoo. Hapana, kuna damu moja ambayo ilimwagika, damu ya Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu wote. Ulimwengu wote, sio watu wachache, sio ya watu tu wachache, bali ya watu wote. Kila mtu, kila mtu anaondoa dhambi za kila mtu. Damu ya Yesu. Yesu anatuita, anatuambia yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye ambaye anaokoa. Kitabu cha Wakolosai 1:14. Wakolosai 1:14. Neno la Mungu linatuambia aje? Wacha tusome Wakolosai 1:14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi uko kwa Yesu Kristo, ni kwake ndio inapatikana, hakuna njia ingine. Saa hii hata uchinje kondoo na fahali kwa sababu ya dhambi zako haitafanya kitu, maana tayari dhambi zako zimeondolewa na kusamewa na kusafisha na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, yeye kama mwanakondoo wa Mungu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, malipo ya dhambi ni mauti, malipo ya dhambi ni mauti. Hakuna ati lugha utaongelesha Mungu kando na lugha ambayo ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Hakuna hata uombe mara 100 na uamini Yesu Kristo, hakuna. Hata wewe ukuwe unasaidia wasiojiweza, wewe ukuwe unatenda mema, ukuwe unafanya vitu vyote vizuri, lakini kando na kumwamini Yesu Kristo, basi hakuna vile ambavyo unaweza jitetea mbele za Mungu kando na kumwamini Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako upate uzima. Uzima uko kwa Yesu Kristo, na maisha inatoka kwa maisha. Life come from life. Mawe iwezi leta life. Life come from life. Na Yesu kwa sababu yeye ndio life, yeye ndio maisha, yeye ndio ako na uzima, anapeana uzima. Yeye anapeana uzima kwa wale wanaotaka. Anasema yule ambaye sio mgonjwa hahitaji daktari. Na kwa hivyo kwa yule ambaye anaona matendo yake ni mazuri, yeye anaona kuwa hajawahi tenda dhambi, yeye anaona ako sawa, basi hatahitaji daktari. Lakini yule anajua Yesu Kristo, anajua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, mimi nimemkosea Mungu na naomba Mungu anisamehe. Na kwa hivyo anajua ya kuwa ukombozi unapatikana kwa kupitia tu kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo peke yake.
Ndipo kuna ukombozi, ndipo kuna ukombozi na ondoleo ya dhambi ya ulimwengu wote. Nilianza nikisema ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na yeye pia ni Bwana na Mwokozi wa kila mtu. Lakini wengi wameitwa, wachache wamechaguliwa, wale wanaamini. Yesu Kristo alazimishi mtu, akulazimishi, lakini utatoa hesabu ya matendo yako. Kama umewahi danganya, kama umewahi fanya kuiba, kama umewahi tenda anasa, umewahi fanya dhambi yoyote ile, basi tunamhitaji Yesu. Mungu anatusamea. Yeye anatupenda kama watoto wake, anatupenda sana. Na kwa hivyo, kwa sababu anatupenda, anatuita atukomboe, awe na uhusiano mzuri na sisi. Ile uzuri yote unatafuta, amani unatafuta, uzima wa milele. Kuna wale hata hawaamini kuhusu Mungu, lakini wanatamani waende mbinguni. Kuna wengi hata wamwamini Yesu Kristo, lakini haja yao wanataka wafike mbinguni. Na Yesu ndiyo njia, ukweli na uzima ya kufika mbinguni. Hivyo tu, hakuna njia ingine, hakuna njia ingine. Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi za ulimwengu, yeye anakuja, alikuja akakufa kwa ajili ya dhambi yetu kwa utukufu.